Je, unasumbuliwa na maumivu ya mgongo, kiuno na mifupa, magoti, ganzi, saratani au kansa, lakini unasumbuliwa na macho, pengine muzio au aleji za aina zote, uvimbe tumboni, bawasiri, tatizo la choo na minyoo, upungufu wa nguvu za kiume, tezi dume, lakini pia una changamoto ya pumu, typhoid, kisukari, miguu kuwaka moto, UTI na magonjwa ya zinaa, presha na magonjwa yote ya moyo, vidonda vya tumbo sugu, pamoja na gesi ya kiungulia na magonjwa mengine? Basi kama jibu ni ndio, tumia dawa aina ya The Light of Health. Ni mchanganyiko wa mimea tiba 25 ambayo inatolewa na Dr. Nasoro anayepatikana jijini Dar es Salaam, lakini anafanya kazi nchi nzima. Ili uweze kuwasiliana na Dr. Nasoro na kupata tiba ya magonjwa hayo, basi piga simu namba 0717 74 91 13. Lakini pia kama upo nje ya nchi, Dr. Nasoro anakuagizia dawa hizi kwa njia ya DHL na mwisho wa siku utapona kabisa changamoto ambazo zimekusumbua. Mpigie simu sasa, na ndiye anayetupa nguvu ya kwenda kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Ulaya ya Mashariki, Ulaya ya Magharibi na dunia kwa ujumla. Wakati ulimwengu ukiwa unafuatilia kwa karibu mustakabali wa vita ya Ukraine pamoja na Urusi, awamu hii tunaiona safari ya mjumbe maalum wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump anayefahamika kama Steve Witkoff, ambaye ameelekea mjini Moscow kama jaribio la mwisho la kidiplomasia kabla ya tarehe ya mwisho ya vikwazo vipya ambayo imetangazwa na Marekani kule nchini Urusi. Hili ni tukio ambalo linaibua maswali mengi juu ya mustakabali wa diplomasia ya Marekani na Urusi, ushawishi wa vikwazo vya kiuchumi, lakini linatazama nafasi ya watu wasio na namna au watu wasio na uwezo hasa katika maeneo ya kidiplomasia kuingizwa katika migogoro mikubwa kama hii ya kimataifa. Sasa hapa tunachambua kwa kina kipengele cha ziara hii kuanzia hadhi ya Steve Witkoff, msimamo wa ikulu ya Kremlin kwa maana ya Urusi, lakini mikakati ya Bwana Donald Trump dhidi ya India pamoja na China, lakini pia kutathmini mafanikio au hasara zinazoweza kuibuka kutokana na safari hii ya kipekee ya Bwana Steve Witkoff. Ifahamike Steve Witkoff ni bilionea ambaye yeye si mzoefu sana katika uwanja wa diplomasia. Ni mfanyabiashara wa mali ambayo hayamishiki ambaye aliingia kwenye siasa za kimataifa kama mjumbe maalum wa Trump mnamo Januari mwaka 2025 bila kuwa na uzoefu wowote wa awali wa kidiplomasia, tofauti na unavyowataja watu kama kina Sergei Lavrov ambaye huyu ni mwanadiplomasia mkongwe katika dunia hii. Sasa safari yake ya sasa kwenda kule Moscow inaibua maswali tofauti katika duru za kimataifa. Wengi wanamuona kama mgeni ambaye hawezi hata kidogo kukaa katika meza ya mazungumzo na wanadiplomasia na majasusi wa Urusi. Anajaribu kupenya kwenye siasa za Urusi, huku wengine wakimuona ni kama chaguo la Trump kwa ajili ya dili la mwisho kabisa la kiuchumi kuliko dili la kisiasa ambalo linaendelea hivi sasa kati ya Urusi pamoja na mataifa ya Ulaya ya Magharibi. Katika ziara yake tunafahamu Steve Witkoff si mara ya kwanza kwenda pale nchini Urusi. Alitembelea April 2025. Witkoff alikutana na Rais Vladimir Putin akiwa peke yake bila maafisa wa kidiplomasia, jambo ambalo pia liliibua maswali mengi sana kuhusu uzito wa ujumbe wake na kueleweka kwake katika mazingira ya kisiasa ya pale Urusi. Hali hii inajirudia tena Agasti mwezi mwaka huu, mwezi wa 8, ambapo tunaona tena Bwana Steve Witkoff anaelekea pale mjini Moscow na safari yake tayari imekwisha kufanyika. Lakini safari hii ni shinikizo kubwa, na hii ni safari ambayo inaweza ikatoa hatima ya maelewano kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini Urusi pamoja na Marekani, na kama itoshi hatima ya maelewano kati ya India pamoja na Marekani, lakini kama itoshi China pamoja na Marekani. Kwa nini tunasema hivi? Marekani ilitangaza kwamba wao wanatoa tarehe ya mwisho kwa Urusi kuhakikisha wamekaa katika meza ya mazungumzo na serikali ya Ukraine. Trump ameweka wazi kwamba Urusi kama haitakubali kusitisha mashambulizi yake nchini Ukraine ifikapo Ijumaa hii, basi Marekani itaweka vikwazo vipya na vikali sana kwa taifa la Urusi. Leo tunapozungumza ni Jumatano, ambayo ni Jumatano ya tarehe Ni Jumatano ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, na tunapozungumzia Ijumaa hii itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2025, ambapo Marekani wamesema wataweka vikwazo vipya kwa serikali ya Urusi, na hii ni pamoja na ushuru mkubwa kwa mataifa yote ambayo yananunua mafuta ya Urusi. Lakini wakuu wa tamko hili la Marekani au mataifa ambayo yanatajwa hapa ni India pamoja na China. Na hatua hii inalenga kuziba mianya ya mapato ya Urusi na kuilazimisha Urusi kurudi mezani kwa masharti yaliyowekwa na Marekani. Kwa hiyo hapa kimsingi ni kwamba Marekani anazishinikiza nchi zote ambazo zinaendelea kufanya biashara na Urusi ziachane na hiyo habari, kwa sababu kitendo cha kuendelea kufanya biashara na Urusi wanaifanya Urusi iendelee kuwa na uchumi imara wa kuendelea kukaa katika mapambano. Lakini swali la msingi hapa ambalo linabaki ni Donald Trump anajaribu kumtisha Bwana Vladimir Putin. Ni swali la msingi sana. Je, Bwana Vladimir Putin ni mtu ambaye anaweza akatishika kwa namna ambavyo ameisimamia Urusi kwa miaka yote? Lakini kwa mujibu wa Putin mwenyewe anasema yeye anashinda vita, haijalishi anashinda kwa namna gani. Vikwazo vya awali vya Marekani na Ulaya havijamzuia wala kumtia hofu hata kidogo. Mwaka wa 3.5 wa vita, Urusi amejifunza kuishi na vikwazo. Hii inafanana na jinsi Irani ambavyo imejenga uchumi wake wa ndani licha ya vikwazo vya kimataifa kwa miongo miwili ambavyo viliwekwa na Marekani. Mnafahamu kabla ya Urusi kuanzisha special military operation pale nchini Ukraine ni kwamba Iran ndio lilikuwa taifa kiongozi duniani kwa kuwekewa vikwazo vingi na Marekani. Kwa hivi sasa ambaye anaongoza ni Mrusi, lakini Iran ni tumeona amefanikiwa kutengeneza uchumi wake mkubwa ukawa stable katikati ya vikwazo vya Marekani. Urusi na mwenyewe amefanikiwa kutengeneza uchumi mkubwa, amefanikiwa kupambana kwenye vita katikati ya vikwazo kutoka Marekani, kutoka Ulaya Magharibi, mataifa mengine ya Ulaya Mashariki, pamoja na baadhi ya mataifa ambayo yanatoka katika bara la Asia na maeneo mengine. Sasa msimamo wa kupinga mkakati wa Marekani, tunaona Rais wa Urusi amesema yeye hana hamu kwanza ya kupambana na Bwana Donald Trump, lakini hana pia mpango wa kubadili msimamo wake wa vita kwa shinikizo la kiuchumi ambalo limetangazwa na Marekani. Anasema kwamba ana matarajio ya kupata ushindi mkubwa, ushindi wa kijeshi, na huo ndio ushindi muhimu zaidi kuliko kuboresha uhusiano na hiyo Marekani. Hii inaakisi mtizamo wake wa Bwana Putin wa muda mrefu kuhusu masuala ya kimataifa. Kushinikizwa ni ishara ya udhaifu, kujibu ni ishara ya heshima. Kwa hivyo Urusi inajionyesha tayari kwa usitishaji mapigano, lakini kwa masharti ambayo imekuwa ikiyasisitiza kwa miaka mitatu mfululizo, ikiwemo kutoutambua uhuru wa Crimea kama swala la mjadala na kuondoa vikosi vya NATO vilivyopo karibuni na mpaka wa Urusi. Hii ni misimamo ya Bwana Vladimir Putin pamoja na Urusi kwa ujumla, ambayo iko wazi kabisa kwamba kama wakifanikisha kuyatekeleza hayo, basi Urusi hata sasa hivi inaweza ikasitisha mapigano. Lakini moja kati ya mambo ambayo yanatupa wakati mgumu sisi wachambuzi wa masuala ya geopolitics ni mikakati ya Bwana Donald Trump kutafuta mataifa ambayo ni mataifa washirika na Urusi aanze kuyawekea vikwazo, kwa sababu tunaona Bwana Donald Trump anaingiza China, anaingiza India katika mstari au kwenye pipa la moto wa vikwazo. India tunafahamu inanunua mafuta mengi kutoka Urusi kwa bei ya chini tangu kuanza kwa operation ya Urusi, huku China ikiwa ndiye mshirika mkubwa wa kiuchumi pale Urusi. Sasa ikiwa Marekani itatekeleza vikwazo kwa mataifa haya mawili, kuna uwezekano mkubwa kuna mambo kadhaa yatatokea. Kwanza, kuzorota kwa mahusiano ya Marekani pamoja na India, hali ambayo itaweka hatarini ushirikiano wa kijasusi na kijeshi kati ya Indo-Pacific. Lakini jambo la pili hapa tunaona ni kwamba kuisukuma China kuingia katika mgogoro ambaye China ndiye mshirika wa karibu kabisa wa Urusi ni jambo ambalo linatengeneza muhimili mpya wa nguvu dhidi ya Magharibi, kwa maana ya China pamoja na Urusi sasa watalazimika kutengeneza umoja, kuunda coalition ambayo itahakikisha wanapambana na Marekani kijeshi, watapambana na Marekani kiuchumi, watapambana na Marekani kidiplomasia. Na wakati wanapambana na Marekani, ufahamu mataifa yote ambayo yananufaika kwayo na China ni lazima yataiunga mkono China. Mataifa yanayonufaika na India, the same yanayonufaika na Urusi, yote yatahakikisha yanamlinda swaiba wao. Lakini tunafahamu Vikwazo vya Marekani vimewahi kutokea kama Iran ambavyo nimekuambia, lakini vikwazo hivi vilishindwa kabisa kuungwa mkono na Umoja wa Mataifa kwa muda mrefu na hivyo kuacha mianya ya biashara. Sasa safari ya Witkoff naiona mimi ni kama safari ambayo inaendeleza mtindo wa Trump wa kutumia watu waliopo nje ya mfumo rasmi wa diplomasia kufanya majadiliano. Hali hii inafanana na jinsi ambavyo imewahi kutokea kipindi hivyo. Mtu mmoja alikuwa anafahamika kama Jared Kushner ambaye alipewa dhamana ya kutafuta amani Mashariki ya Kati bila uzoefu wa awali, jambo ambalo lilizalisha kitu kimoja kinafahamika kama Abraham Accords, ambayo yalikuwa ni makubaliano yaliyosainiwa baina ya Israel pamoja na mataifa ya Kiarabu. Lakini tofauti ya kimazingira iliyopo kwa hivi sasa ni kwamba vita ya Ukraine ni mgogoro unaohusisha mivutano ya kihistoria, maslahi ya kijeshi ya NATO na ni vita vya kisaikolojia kati ya mataifa makubwa duniani. Witkoff kwa mara nyingine anashutumiwa na wakosoaji kwa kutoa matamshi yanayoendana na propaganda za Urusi, kama alivyofanya katika mahojiano na Tucker Carlson aliposema kuwa ni upuuzi kudhani Putin anataka kuichukua Ulaya yote. Kwa hiyo ziara ya bwana Witkoff ni jaribio la mwisho la kidiplomasia katika mazingira ya taharuki tulionayo pamoja na maamuzi magumu. Trump anaonekana kulenga kuonesha msimamo mkali, lakini pia anajitahidi kuzuia hali ya mzozo mkubwa wa kimataifa ili aweze kuendelea kuwa na ushawishi mkubwa. Lakini kwa Putin, yeye kwanza anajua hatari ya kukubaliana na sasa, yani kukubaliana na Marekani. Yani anafahamu kabisa kwamba akikubaliana na Marekani yale yote ambayo ameyafanya kwa kipindi cha miaka 3 yatakuwa ni bure. Sasa hili jambo nadhani Putin hawezi kubaliana nalo. Kwa hiyo ziara ya bwana Witkoff naiona binafsi ni picha, yani inatuonesha ile picha ya dunia ambayo imegawanyika, kwa sababu mtaelewa kwamba Witkoff anaenda huko nchini Urusi wakati Marekani ikiwa tayari ipo na migogoro mbalimbali na mataifa yaliyopo Ulaya ya Magharibi. Upande mmoja wa kidiplomasia ni kwamba bwana Witkoff si mtu ambaye ni mzoefu anayeweza kukaa na bwana Vladimir Putin akasikiliza na akarudi na kile ambacho Marekani pengine wanakihitaji. Huo ni upande wa kidiplomasia. Lakini uimara wa kisiasa ambao tunauona ni kwamba bwana Putin hapa anataka kutengeneza pia legacy, kwamba mataifa mengi kama hapo ungesikia wanakuambia, labda kama ingekuwa ni mataifa ya Kiafrika, mataifa ni ya Asia, wangemwambia yule kiongozi aende moja kwa moja kule nchini Marekani, kama ambavyo walimwambia bwana Zelensky kwamba njoo hapa Marekani. Na mnakumbuka kilichotokea pale Marekani, alienda wakakutana pale kwenye ule ukumbi wa Oval White House, na yaliyotokea ni yale ambayo mliyaona. Ni kwa sababu wana uwezo wa kukuita wakaenda wakakudhalilisha, na mwisho wa siku wewe tena ndio ukaenda kueni, wanakuita wanakudhalilisha, halafu wanakuambia waombe msamaha. Ndicho ambacho kilitokea kwa bwana Volodymyr Zelensky. Sasa historia inatuambia kwamba Marekani amewahi kufanya hivyo maeneo kama Cuba, Vietnam, na migogoro ya kisiasa huwa haitatuliwi kwa mikutano ya ghafla hata siku moja. Lakini migogoro ya kisiasa mara nyingi ambayo inadili na masuala ya diplomasia huwa inatatuliwa kutokana na mitazamo, sawa, lakini pia huwa inatatuliwa kutokana na maslahi. Yani nani anataka maslahi gani, nani anataka nini, na mwisho wa siku hapo mnaweza mkakaa pamoja, kwa sababu Urusi kama hivyo sasa hivi mnaona wanazungumza black and white kwamba wao wanahitaji jambo hili, jambo hili na jambo hili. Ukraine wanasema wao hawawezi wakakubali jambo hili, jambo hili, jambo hili. Basi Putin anawaambia kama hamwezi kukubali, tuendelee pale pale ambapo tuliendelea, pamoja na kwamba mnapokea misaada kutoka katika mataifa ambayo yanasaidia, hasa hilo taifa la Marekani. Na mind you guys, ni kwamba sioni binafsi, sioni kama Steve Witkoff viatu alivyovalishwa vinamtosha. Yaani Steve Witkoff kwenda kukutana na Vladimir Putin, viatu alivyovalishwa hadi hivi sasa havimtoshi. Kwa sababu mtakumbuka juzi hapo Marekani wametangaza kwamba wameweka zile nuclear submarine mbili ambazo zipo karibu na mpaka wa Urusi. Sasa wanaenda kwenye mazungumzo katikati ya Marekani kuweka nuclear submarine karibu na mipaka ya Urusi, kwa sababu wanasema they are ready kwa lolote ambalo linaweza likatokea saa na wakati wowote ule. Je, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin anaweza kukubali kukaa kwenye meza mazungumzo kwa watu ambao tayari wameshaonesha utayari kwamba they can fight kwa kutumia nuclear weapon? Hili ni jambo ambalo tunalisubia back then, na sisi tutakuja kulileta hapa ili tujue zile agreement ambazo zitakuwepo kati ya Urusi pamoja na Marekani zitakuwa zimefikiwa za aina gani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.